Msaada! Msaada jamani!
Jamani, huyu kijana mzuri hivi kweli kafanya nini tena hapo? Amelala jamani. Kwa kweli. Ah, basi bwana, mimi ngoja niondoke.
Sijui atakuwa kijana wa wapi. We kijana, we kijana, we kijana! Umeamka. Kijana, umetokea wapi?
Nyie wakina nani?
We kijana, umetokea wapi? Umetokea wapi?
Na hapa nimefikaje?
Nakuuliza umetokea wapi?
Mimi hata sielewi natokea wapi.
Uelewi umetokea wapi? Na hapo umefikaje?
Mimi sielewi.
Uelewi chochote, si ndio?
Nyamwesi, bora kabisa tumeonana, maana kila siku najitahidi kukuuliza kuhusu swala langu lakini sikuelewi.
Koo, samahani. Ndio umenizibia njia nisipite kisa swala lako?
Hapana, mimi sijakuzibia njia. Kama unavyojua mimi ni mdogo wake na mganga, maana natoka kuchimba dawa kwa ajili ya kinga za kijiji chetu hiki. Ina maana wewe uhitaji kuingia katika familia ya kiganga,
Ndio ulionisimamishia hapa, si ndio? Sikia nikwambie. Leo nakwambia kwa mara ya mwisho. Si unisikii. Nakwambia hivi, sihitaji kuolewa na mwanaume yoyote anayetokea kwenye familia ya kiganga, wala mpenzi wala mchumba, sijui unanisikia.
sawa? Lakini Nyamwesi, mimi ukinikubalia nitakupa kinga ambayo itakufanya uishi muda mrefu zaidi, sawa? Nikubalie Nyamwesi, nakupenda.
Siwezi. Siwezi kuwa na wewe. Na kama una ndoto kuna siku unaweza kuwa na mimi, hiyo sahau kabisa. Naomba nipite.
Umesahau kuwa mimi ni mdogo wake na mganga hapa kijijini eti? Poa, nakuroga.
Kijana,
Naam mama.
naona mazingira umeyaona.
Ya, mazingira yenu nimeyapenda mazuri.
Ni kweli. Kijana, niliona nisikusumbue kwa jana kwa sababu ulikuwa umechoka sana.
Ni kweli mama, jana nilikuwa nimechoka sana. Alafu pia nilikuwa sielewi chochote kile.
Sasa kijiji hiki cha Nyashimi kina utaratibu. Unapopatwa na mgeni, sharti mwenyekiti amtambue mgeni huyo, na ukibainika unaishi na mgeni pasipo mwenyekiti kutambua, kuna kufukuzwa au kutengwa pia.
Hilo mama lina shida. Mimi nimefurahi pia kwa kunipokea kwa jana. Hilo nashukuru sana. Kwa hiyo nitafuata taratibu zote za hichi kijiji.
Basi sawa,
Nashukuru sana.
basi ngoja niweke vitu sawa, alafu tuje twende.
Sawa mama.
Odi! Odi mwenyekiti! Odi mwenyekiti!
Oh, karibu, karibu, karibu. Oh, Mama Sabi.
Be.
Karibu, karibu.
Asante.
Karibuni jamani. Karibu.
Asante.
Karibuni.
Asante.
Karibuni. Kijana, karibu. Karibu tukalieni hata hapa hapa.
Asante sana. Za hapa mwenyekiti.
Ah, bana hapa tunamshukuru Mungu sisi wazima.
Naona unapendeza.
Bwana tunajua mama watoto ananitunza tu.
Ni kweli?
Karibu tupo Mama Sabi.
Asante. Mwenyekiti, ujio wangu hapa na mguu wangu huu kukanyaga kwako.
Na Mama Sabi. Ndio ndio. Sasa.
Katika kijiji chetu cha Nyashimi tumepatwa na mgeni.
Sasa. Ndio.
Nikaona si vyema nimlete kwa mwenyekiti umtambue.
Sasa. Ndio.
Na mgeni mwenyewe ndo huyu hapa.
Ah, ndio huyo kijana hapa. Kwanza kijana unaitwa nani?
Naitwa Juma Januari.
Juma Januari. Oh, Juma Januari, wewe mwenyeji wa wapi?
Ni mwenyeji wa kijiji jirani tu hapo.
Oh. Pengine labda katika hiki kijiji una ndugu au una wenyeji?
Na ndugu wengi tu hapo.
Sawa sawa. Okay, mimi nikukaribishe tu. Karibu katika hiki kijiji, isipokuwa kijana, kila kijiji kina taratibu na kanuni zake. Hivyo basi, nisingependa nikuache hivi hivi, ni vyema zaidi ukatambua utaratibu wa kijiji chetu. Kijiji hiki cha Nyashimi, popote pale unapokuwa umetembea ukakutana na nyoka, kijana, sharti yule nyoka umuue. Sijui umenielewa?
Sawa mzee, mimi nimekuelewa.
Make nyoka hao katika hiki kijiji ni nuksi toka enzi za mababu na mababu. Nyoka hao waga wanasababisha katika hiki kijiji ukame, lakini pia hata kutokuwepo na mvua. Kwa hiyo ndo maana nikakwambieje, unapokuwa umekutana na nyoka wa aina yoyote ile, ni sharti kumuua. Nadhani mimi sina mengi zaidi, pengine tu labda karibuni sana.
Nashukuru sana mzee.
Asante mwenyekiti.
Ndiyo, ndiyo.
Asante.
Karibu sana Mama Sabi. Karibuni sana kijana.
Asante.
Jisikie huko nyumbani.
Nadhani taratibu za kijiji hiki tayari atakuwa ameshaelewa na atazifuata. Tunashukuru, tunaondoka.
Sawa sawa. Ah, shukrani sana. Karibuni tena kijana.
Asante, asante.
Karibu tena kijana. Jisikie huko nyumbani kijana.
Asante sana. Nashukuru sana.
Haya.
Naona mazingira sasa umeyazoea.
Kweli mama.
Yaani hadi napenda mji wangu sasa hivi uko msafi.
Eti.
Napenda sana.
Asante sana mama.
Sasa ngoja niwe ndani niandae chakula.
Sawa.
Alafu nitakuja.
Mimi mwenyewe namalizia malizia usafi hapa.
Tegeza kukandazi unakosu kudyoha ukadyohela banda utegeza kukandazi unakosu kudyoha ukadyohela bana. Brrr. Bakuru, mmenionyesha matukio yaliyotokea katika kijiji chetu cha Nyanshimi. Sawa. Sawa Bakuru, kwa hiyo nitumie TV. Sawa.
Mama. Mama.
Nimeelewa Bakuru. Matatizo yamekitinga kijiji chetu.
Mama. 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 Mama.
Uzito hii. Ah, kuja kutoka mgongo na nyongo hapa. Ah. Nyakwesi. Shogangu kulikoni? Mbona unatoka kama vile baba unakooni hivi? Unataka kutoka kinyongo? Au mgongo umeanza kupinda shogangu? Ah?
Yaani nikwambie shoga yangu, nina mtu, yani kuna mtu nimetokea kumpenda na sijui wala anaishi wapi, lakini moyo wangu unasema nampenda.
Mtu tena shogangu. Tena.
Mama, naomba unisamehe sana kwa kile kilichotokea siku ya jana. Mi sikupenda ile hali na huwa nashindwa kuelewa ni kwa nini. Hadi mimi mwenyewe mama huwa najiogopa nifanyeje. Nisamehe sana mamangu.
Kijana,
Naam mama.
yaani mimi Mama Sabi ninaishi na nyoka hapa nyumbani kwangu, na nimemkaribisha nyoka hapa nyumbani kwangu, na nyoka katika hiki kijiji ni karipio moja kubwa sana, na ikibainika mimi ninaishi na nyoka hapa nyumbani, kuna kufukuzwa au kutengwa pia. Uso wangu nitauweka wapi?
Mama, ndio maana nimetangulia kukuomba msamaha. Naomba unisamehe sana. Naomba unitunzie hii siri. Wana kijiji wote hapa sitambue mamangu. Mimi ni mgeni, naomba sana unifichie hii siri mama. Sitokuzulu. Naomba uniamini mama. Sitokuzulu mamangu.
Maskini kijana huyu. Kijana, unaonaje ukahamia sehemu nyingine?
Naam mama.
Maana hapa kwangu hapakufai tena. Aiza uhamie kijiji jirani.
Shoga yangu mimi ndo hayo.
Kumbe shogangu ana tatizo kubwa hivyo shogangu. Basi shogangu usiwe na wasiwasi. Fanya basi kufuata maji afu mimi nakusubiria hapo tuondoke. Sawa?
Sawa.
Ah, usiwaze na kungoja sasa. Jamani, shogangu naye amezidi. Anawaza mapenzi. Hey.
Haya. Basi tuondoke. Haya, mimi jitwishe tuende zetu. Ndio shoga yangu mzito huyu. Bora hata na kwako. Haya, twende. Twende.
Ninye lukomolola mizimu z'omumenzi, ninye lukomolola mizimu z'omumiziba, ninye lukomolola mizimu z'enzoka.
Hapana mama. Mama, naomba tu nisamehe. Nimekuzoea mama yangu, na wewe ndio umenipokea kwenye hiki kijiji. Naomba tu nifichie hii siri. Mama, endapo tu labda ukitoa tu hii siri, mi hapo ndio vitu nilivyo navyo, ukasirika na uweza hata pia nikamzulu mtu mamangu. Naomba tu ijue hiyo siri.
Maskini kijana huyu.
Nisamehe sana mama.
Ama kweli ukistaajabu ya Musa utaiona ya Firauni. Sasa maji nishayavulia, sharti niyaoge. Kijana wangu, nitakutunzia hii siri, nitakuwa bega kwa bega na wewe.
Naam.
Nimekusamehe kijana wangu, jisikie amani mwanangu.
Asante sana mama. Asante sana mama.
Ati ninye rutangila balozi b'ebintunge, ninye rutangila balozi b'enyamu, ninye rutangila balozi, ninye rutangila balozi, rutangila balozi b'ensambi. Ati mkabazililiwe mkabazilili, mkabazililiwe mkabazilili, atolugeyo tulebe mkabazilili, ati akanyungu twaguzile mkabazilili, ati rutangila nzoka mizimu z'enzoka, rutangila mizimu z'omumenzi.
Kibiriti ni kilima kusumbi suka. Umeyakanyaga mwenyekiti, umeyakanyaga, umeyakanyaga. Leta kichwa kama cha Burandina. Umeyakanyaga, umeyakanyaga, utayanywa.
Jewe ndumwami w'abajejeje ndumwami.
Wakurungwa. Wakurungwa. Sasa sikilizeni. Sikilizeni kwa makini. Na mtege masikio yenu. Msiyumba hata kidogo. Katika kijiji hiki tumeweza kupatwa na wageni. Mkiona kiumbe chochote, mkiona kiumbe chochote, msikizuru. Wakurungwa. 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 Narudia tena. Mkiona kiumbe katika kijiji hiki, msikizuru.
Sasa umechoka na nini shoga yangu? Hey.
Endapo mkikizuru, nitadili na nyie. Tumesikilizana. Wakurungwa. Wakurungwa. Nyama nyama nyama. Nyama nyama nyama. Nyama ya kura. Nyama ya kura. Nyama ya kuroga. Nyama ya kuroga. Leo tunakura. Leo tunakura. Wakurungwa. Wakwarunga.
Mwenyekiti! Mwenyekiti!
Mwenyekiti!
Mwenyekiti!
Mwenyekiti!
Mwenyekiti!
Tena mbona wangu wangu huko?
Mwenyekiti, tuna shida.
Mwenyekiti!
Kuna nini tena? Mbona wangu wangu hivi?
Kule mwenyekiti.
Mwenyekiti. Mwenyekiti, kwenye kile kisima cha kule tumekuta oh!
Hebu tulia, tulia basi unielezee vizuri. Eh? Kisima kimekuwaje?
Mwenyekiti, kwenye kile kisima cha kule bondeni tumekuta maji yamegeuka kuwa damu. Mwenyekiti, tumeingiliwa.
Unasemaje wewe?
Ate nanye karume kenge mwana wa buganga. Oh, limisa jani. Ndora. Jandetero bujumbe. Misambo jaika. Misambo jabasiora. Jandetero bujumbe.
Kisima hiki hiki cha kijiji.
Mwenyekiti, nachokwambia kiko kina uhalisia. Ni ukweli mwenyekiti.
Basi sawa. Tulieni, ngoja niweke hapo tuondoke.
Mwenyekiti, tuwahi ukajionee mwenyewe. Twende.
Haya, twendeni, twendeni.
Nenda mwenyewe pita mbele.
Twendeni, twendeni.
Mimi sifike huko.
Njoni basi. Hebu mje. Nyinyi. Haya maji ndio mlikuwa mnasema ni damu.
Mwenyekiti, ilikuwa ni damu kabisa.
Mwenyekiti, ni ukweli kabisa.
Hebu acheni ujinga, hebu njoni hapa.
Hamna mwenyekiti, haya maji yalikuwa ni
Mwenyekiti, hamna.
Damu iko wapi kwenye haya maji?
damu.
Hebu njoni hapa.
Kulikuwa na damu kabisa hapo mwenyekiti, sio uongo, anachokiongea ni ukweli.
Sogeni basi hapa. Ndio mje sasa muangalie kama kweli haya maji ni damu. Ha, niambieni, damu iko wapi? Mliniambia maji yana damu. Haya.
Mniambie, haya maji yana damu haya?
Alikuwa na damu kabisa mwenyekiti, sana anachokiongea ni ukweli kabisa huyu. Haki ya Mungu mimi nakuapia, siwezi kusema uongo.
Ndio mtazame sasa nyinyi haya maji yana damu.
Labda tumebadilika sasa hivi mwenyekiti, alikuwa na damu haki ya Mungu.
Nisikilizeni.
Haki ya Mungu mwenyekiti alikuwa na damu.
Iwe mwanzo na mwisho kutoa taarifa za uongo.
Mwelezee basi huyu alikuwa na damu haki ya Mungu.
Mwenyekiti alikuwa na damu kabisa mwenyekiti.
Naomba mnisikilize tena kwa makini. Iwe mwanzo na mwisho kuniletea taarifa za uongo katika hiki kijiji. Sijui mnanielewa? Haya, poteni hapa. Cheki vichwa vyenu.
Misambwa jabasiora ijandetera bujumbe. Ati misambwa.
Mganga! Mganga! Mganga!
Ati misambwa jabika. Ndio kijana. Umenikuta nikiongea na mizimu ya nyumbani, misambwa jabasiora. Tulia kijana. Kulikoni kijana, vipi? Mbona sikuelewi? Unasemaje kijana? Unasema umeona nyoka? Umeona nyoka? Ah, kijana, nisikilize kwa makini. Bahati nzuri umenikuta mizimu ya nyumbani imepanda. Nimeshaonyeshwa. Nisikilize kijana. Nisikilize. Ninahisi una ndoto za liracha. Ndoto za mchana kijana.
Wadogo zangu nimewaita, nina mambo machache ya msingi sana nataka tuzungumze.
Ndio kaka. Ndio, tunakusikiliza kaka.
Sawa kaka.
Vizuri sana.
Tunakusikiliza kaka wewe, kwa sababu ndo familia yetu iliyobaki na wewe ndo kichwa cha familia.
Ni kweli.
Vizuri sana wadogo zangu, kama mnanisikiliza na mnisikilize vizuri kabisa. Sina tabia ya kuwaita sana kuzungumza, lakini leo ni jambo la msingi, naomba tusikilizane. Wadogo zangu, mmekuwa ninyi watoto wa kike, sasa mmekuwa watu wazima. Jambo la msingi ni kwamba ninahitaji muwe makini sana wadogo zangu pale ambapo mnaingia katika hatua sasa za uolewaji.
Ndio kaka.
Yaani maana yangu ni kwamba muwe na chaguo sahihi sana, mkizingatia kwamba kijijini kwetu hapa tuna vita kubwa sana, na nadhani mnatambua hiki ni kijiji cha namna gani.
Sana. Ni kweli kaka unavyoongea,
Nakusikiliza.
kwa sababu wewe ndio kichwa cha familia na wewe ndio baba, wewe ndio mama uliyebaki. Kweli hiki kijiji kimejaa uchawi, uchawi umekuwa mwingi.
Ishia hapo hapo dada.
Hayo matatizo mbona tulishayamaliza toka enzi za utawala mpya wa mwenyekiti wa kijiji hiki cha Nyanshimi. Unaota ndoto kijana za mchana eh?
Bonge ya nyoka.
Kijana, nahisi unaota ndoto za mchana. Kijana, unaota ndoto za mchana. Mambo ya nyoka tulishayamaliza toka katika utawala wa mwenyekiti wetu mpya wa Nyanshimi ulipoweza kuingia. Umenielewa? Umenielewa kijana? Sasa cha msingi na cha kukusaidia kijana, nitakupa kinga ya kukusaidia kutoka katika mizimu Misambwa jabasiora anyananyeka nomekenge fumua mara. Umenisikia? Basi nakupa dawa kijana, nakupa jana, nakupa jana. Sema nekirisha, nikisema kubali unasema nekirisha. Kubali, kubali.
Kaka, mimi nasikia yule mama pale jirani pale tunapoendaga pale hivi kwa zima chumvi pale. Yule mama nasikia mchawi balaa. Sasa mimi hii taarifa nimekupa kaka yangu, nimewapa hapa familia. Lisemwalo lipo na kama halipo laja. Sasa kaka, mimi mambo ya uchawi sasa hivi naogopa, naogopa, naogopa mpaka basi. Naogopa yani hiki kijiji kimejaa uchawi tu, uchawi. Ndio umeshamili hapa.
Basi ni vizuri mimi kama mmenielewa na kama mmenielewa kabisa, yani haya maneno niliyoyasema kweli yameingia akilini kwenu, mimi nadhani nitakuwa nimefanikiwa kwa sababu nimewaita hapa niwaeleze hilo na ninatamani muweze kulizingatia.
Sawa kaka, sisi tumekuelewa.
Sawa kaka, sisi tumekusikiliza. Kwanza mimi nikashangaa kakaangu leo kuna nini katuita? Maana hujawahi kutuitaga kutukalisha hivi, ila kwa sababu ni hilo jambo tumekusikiliza, tutalifanyia kazi.
Ndiyo. Sawa. Wadogo zangu nawapenda sana, Akimi, Nyamwesi. Nawapenda sana wadogo zangu. Hivyo naomba muweze kuzingatia. Mimi natoka, yalikuwa ya msingi hayo na nimemaliza kuwaeleza. Nataka niende shamba nikaandae kuni kwa sababu mnaona kuni Zinapungua.
Ndio.
Tunaelekea vipindi vya mvua. Ona kuni tumebakiza mzigo huu hapa na huu hapa mdogo, na mmekuwa wazembe, sijui hii nayo inakuwaje kuni hamfati na kwenda shamba anaandaa kuni lakini hamwendi kuchukua. Sasa ninakuomba Akimi au Nyamwesi. Nyamwesi ndiye ambaye ukachukue kuni. Yeye dada yako muache kama ana shughuli zingine atafanya, ila wewe utakwenda shambani ufanyaje? Uchukue kuni.
Yaani tumeongelea mambo ya uchawi hadi kuni naogopa kufuata, ila nitaenda.
Mjitahidi na muwe makini, ndio nimeshawaeleza.
Sawa kaka.
Sawa kaka.
Sawa.
Haya kaka.
Sawa.
Mimi ngoja nipate kuni. Wewe unapika?
Mimi napika.
Haya.
Kinga mkono kijana. Nakupa dawa hii itakusaidia. Dawa hii usigeuke nyuma utakapotoka hapa. Na dawa nyingine nakupatia ukitoka hapa kijana, tega mgongo na kule unakuelekea usigeuke. Unaweza kuamka na kwenda, unaweza ukageuka na kuondoka kijana. Atibesa moja basi ora. Ati dusuma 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 karume kenge adusuma dusuma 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 karume kenge adusuma dusuma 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 mwana wa buganga adusuma.
Mbona umekawia sana? Ah.
Una njaa sana mama.
Njaa inauma mwanangu, inauma.
Wala usiwaze.
Aya, leta nikushikie.
Acha tu. Tanawa.
Wow. Ah. Sijui leo nimepikaje haya masisimizi jamani. Aya. Sasa tusali au mimi nasema bismillah.
Umekipika muda, ulikuwa unanisubiri mimi?
Aya, yani wewe kimekaa muda mrefu sana. Sijui ulienda kuoga mwaka mzima. Juma,
Naam mama.
unajua
Ati na jina Karume Kenge mwana wa buganga. Nimefika. Unajifanya wewe ni mchunguzi sana wa mambo ya watu, unasababisha mambo yetu yanakwama hapa kijijini Nyanshimi. Sisi ndio uanzilishi wa mambo haya hapa kijijini Nyanshimi. Sasa leo nimekuja kukuonyesha kwamba tupo waanzilishi kabla yako. Unajifanya mjuaji wa kufuatilia mambo ya watu. Sasa leo
Unaongea sana, unatamba sana. Mchana mchana hii, mchana mchana hii nitakuchuruzisha ndembe ndembe. Sikiliza, wewe huna uwezo wa aina yoyote ya kunizuia mimi kufanya kitu chochote katika kijiji hiki cha Nyanshimi. Nimetoka mbali, nimetoka mbali. Sasa kabla sijakufanyia tukio la aina yoyote libaya zaidi, ati ninye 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 mierengo ninye ninye binsi mtawani mierengo ninye binsi mtawani mierengo ninye lutangira balozi benzoka ninye lutangira balozi benyamu ninye lutangira balozi, ninye lutangira balozi bebintunge ninye lutangira balozi bebihuna ninye lugomola, ninye lugomola mizimu z'omumenzi ninye lugomola mizimu z'omumenzi, ninye lugomola mizimu z'omuziba. Nataka nikuoneshe leo uwezo wangu.
katika hiki kijiji mama yako mimi nimewekeza kwenye kulima sana.
Aha.
Hivyo basi nina shamba langu hapo la kupanda mahindi. Nadhani bado sijamaliza katika upandaji wa mahindi.
Sawa.
Mama, labda nikutoe wasiwasi. Mimi nimeshakuwa wa familia hii. Kwa hiyo nitakusaidia kila aina ya kazi.
Ha?
Hilo kabisa.
Utanisaidia?
Yaani wewe kazi yote tu mamangu wewe nipe.
Mungu sijui anipe nini jamani. He. Na utakapomaliza
Sawa.
upandaji wa mahindi, na pia basi kuna shamba jingine ni upandaji wa miogo, kwa sababu mimi mamako huwa najishughulisha na kilimo cha miogo sana. Hapa Udaga ndo unaenda sana. Si unaona kama hapa tunakula kitu
Ni kweli mama. Hilo wala usio na shida nalo kabisa. Hizo kazi zote ni zangu. Hilo shamba pia mimi nitahusika.
jamani.
Nitapanda hadi kuvuna.
Nitakuchuruzisha ndembe ndembe, nitakufanya kitu kibaya wewe. Sasa sikiliza, na kuamuru kuanzia sasa sitaki kukuona katika mji wangu, na hili liwe mwanzo na mwisho kuonekana katika himaya yangu mchana mchana. Wadanganya watu, wewe ni mganga, wewe ni mchawi. Huu ni mwanzo. Naomba utoke hapa. Yaani tutoto tudogo tu tunaleta mzaa.
Kumbe huyu kijana yuko hapa. Kumbe anaishi kwa huyu mama. Hatimaye leo nimejua anapoishi. Yesu, asante.
Umeona? Mimi nalenga mani.
Nakwambiaje huwezi ukanizidi mimi.
Hey, afadhali nimewakuta.
Nini?
Sogeza kwato kwanza hivi niweke hapa.
Ukizichanganya hapa sisi tunazichukua zote.
Ah, tena weka pembeni
Ah,
Weka
kabisa mapema. Weka
ushaanza.
pembeni huko mboga yako bana, vipi wewe?
pembeni kabisa mapema. Mtu muumi sisi tuna mboga zetu.
Na hapa hamna samaki anayemzidi samaki wangu hata huyu.
Wewe mjinga nini? Hivi samaki wewe nini?
Huyu anasema nini?
Nani?
Hivi samaki gani kwanza ile?
Hivi huyu samaki utalinganisha na wako?
Hapo hebu weka huko, weka huku.
Hii samaki utalinganisha na hii hapa?
Ona ona utu.
Weka huku.
Ona utu. Weka huku. Oh, ehe. Afadhali nimewaona. Oh. Juzi ile napita kwenye ile njia mzinani kule juu, kule hivi. Oh, kijiji kuna bonge la joka. Ah! Nusu nivunje miguu.
Wewe ushaanza miusho yako ujue. Ushaanza mambo yako ya kike. Utakuja tukutie mibao hapo ujue. Wa mwanangu, hebu mwambie mshikaji wako, mimi mwanangu wake sikubaliki sana pigo hizi.
Hivi wewe mwana, au sema unataka tu kwenye ile jopo tukutoe?
Ah, kuona unamuunga mkono na Mungu.
Sio kwamba namuunga mkono. Wewe mwanangu, mbona unakuwa na mambo ya ajabu? Tushakuzoea wewe mambo yako ya ajabu ajabu. Sasa hivi unasema kijijini hapa kuna joka. Hapa kijijini pa kuna joka hapa.
Eh.
Ah, hilo joka analiona yeye tu peke yake.
Yaani huyu jamaa mwanangu miusho kweli yani.
Sasa siku likiwakuta la kuwakuta, likiwatokea mi simo.
Sikia nikwambie, sawa? Sikia nikwambie. Ngoja nikupangilie. Hivi wewe hawa waganga waliopo hapa kijijini wewe uwaoni? Nyoka anapita wapi? Anapita wapi hapa nyoka hapa kijijini?
Anaanziaje kwanza?
Wale waganga, kuna mganga ule wa bondeni pale kati pale. Yule mganga pale ndo, afu katika waganga wote mimi nawakubali ni yule pale mshikaji.
Ona, nimekutana kwa macho yangu hivi, bonge la joka.
Kiboko.
Hivi.
Macho mawili.
Ebu, ebu.
Macho mawili.
Hey. Hey, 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 hey.
Wewe nitakupiga hata manati kabisa.
Hey.
Acha masiara yako hayo.
Ona haka.
Fanya hivi.
Wewe mbona na mambo ya ajabu huyu?
Ah, ngoja ngoja. Chukua samaki wako.
Eh?
Chukua samaki wako babu, tembea babu, tutakuja tufanye kitu kibaya ujue.
Wewe na mambo ya ajabu sana bana, nenda bana.
Kijana, kijana.
Tunaijua haja yako. Tunajua unataka kunywa maji. Unataka kunywa maji. Hayo sio maji sahihi yanayokupasa kuyatumia wewe. Hivyo basi, unatakiwa kuondoka mara moja mara moja kuelekea katika kisima cha kijiji. Huko ndiko utakakokutana na maji yako ya kunywa. Fanya hivyo kijana.
Likiwakuta tuko hapa.
Ndoka bana.
Nenda huko jikoni kakae na hao akina mama hao wanaokufanya na kwa moga moga. Huyu mbona na mambo ya ajabu?
Jamaa sio anapigo gani mwanangu, hebu chukue hebu samaki zetu tuondoke. Chukua nao kadogo hako. Au ngoja nikabebe mwenyewe. Beba hizo. Unaona pigo gani mwanangu? Pigo za shamba kabisa yani.
Ana mambo ya ajabu.
Sasa mtu joka anapita wapi?
Sana mtu anatafuta joka kijijini
Hivi joka kweli yule mganga pale mwanangu pale kweli ashindwe kunani hata haja nani?
kiboko.
Sasa mwanangu anazingua, mtu ondoke zetu bana. Ondoke bana.